Alright, welcome back to Modern Flicks. Na leo nipo kwa ajili ya kuielezea movie ya Beekeeper na kuichambua pia. So hii ni movie ambayo imetoka mwaka 2024, imekuwa directed na David Ayer, one of the good directors by the way. Main character ni Jason Statham. So ni movie ambayo inaelezea story ya Jason Statham, yeye akiwa ameact kama Adam Clay ambaye ni retired beekeeper. Beekeeper nikimaanisha ukiachana kwamba anatunza nyuki, lakini pia ni jina ambalo linasanifu au linaelezea program ya kisiri ya serikali ya watu ambao wame highly trained au wanaitwa beekeepers. Jason Statham ame retire, ameenda kufanya kazi ya kuwa mtunzaji wa nyuki kwenye nyumba fulani mahali fulani kwa mama fulani ambaye anaitwa Mrs. Parker, ambapo sasa katika hizo shughuli zake siku moja Mrs. Parker yeye akiwa ni mzee kidogo, akiwa yupo katika laptop yake anafanya mambo yake, kuna kirusi kikatumwa, then mwisho wa siku kuna namba iko pale, akaambiwa apige namba ili tatizo la kompyuta yake lisuluhishwe. Lakini kilichotokea baada ya hapo ni kwamba kuna kampuni ya scammers, hawa jamaa wanafanya phishing, hizi mambo ya kuhack na nini na kuchukua fedha zako mtandaoni. So walikuangua, walipitia hela zote zilizokuwa kwenye akaunti zake mwenyewe binafsi za mambo ya kustaafu, lakini pia akaunti za vikundi mbalimbali alivyokuwa anavisimamia, na mwisho wa siku alipanic na baada ya hapo akajiua. Then kwa sababu Adam Clay alipanga kuja kumuona jioni yake, alikuja akamkuta amekufa. Then mtoto wake pia wa kike anaonekana hapa akiingia akishtuka, vipi, then wote wanagundua kwamba yule mama amejiua na vitu kama hivyo. So baada ya hapo sasa kinachotokea ni kwamba yule mdada ambaye ni mtoto wa yule mama, FBI anajaribu kutafuta namna ya kufahamu nani amefanya hilo tukio, lakini pia yeye mwenyewe Adam Clay, Jason Statham, anaamua kutafuta namna yake pia ya kufuatilia zile fedha zimeenda wapi, nani kachukua zile fedha. For movie it's all about yeye kufuatilia zile fedha zimeenda wapi kuanzia chini mpaka juu. So that's the story. Ndio jinsi ilivyo. That's the story. So kuna vitu vizuri ambavyo tumeviona kwenye movie. Kwa wale ambao mmeshaangalia movie, that's good for you. So watu wengi nimependa ambacho wamekifuatilia. By the way, niliuliza Twitter, shout out kwa Chapito ambaye alijibu kwamba ameipa 8.5 kama ninavyokumbuka vizuri. Shout out pia kwa John Kuhanga ambaye amenijibu pia kwamba 8.0, wote wamependa story vizuri, wamependa action na vitu kama hivyo. So shout out to them. So it's true, Jason Statham huwa hadisappoint when it comes to action. Jamaa anajua kuchapa vizuri, hutachoka. So aliuchapa pia sana kwenye hii movie. Kama unapenda kuangalia ngumi, mkono mkono, like serious, yeah, then watch this movie. So Jason Statham amefanya vizuri sana. Lakini pia ukiachana na hapo, ukiachana na action, maongezi pia, dialogue zilikuwa nzuri sana by the way. So ukisikiza ile mistari, wanajaribu kuleta ile mistari kulingana na kulinganisha na mambo ya nyuki na vitu kama hivyo, lakini it was all good. Na mwisho wa siku kuna funny moments, funny chants za hapa na pale ambazo ziko zikiendelea, ambazo zimekuwa ziko safi sana mle ndani. It was a very good thing kwa Jason Statham. Lakini cha pili ambacho nimekipenda binafsi ni it was unpredictable. And the more movie inakwenda hujui, kwa huwezi kudhania inanipeleka wapi. Na mwisho siku ilipokwenda kufikia sikudhania, kusema ukweli. Sikujua kwamba yule dogo atakuja kuwa ni mtoto wa rais. Sikujua kwamba hey, kumbe zile fedha pia zimechangia kwenye mfuko wa kampeni wa mama yake na yule dogo ambaye pia ni rais wa nchi. Lakini pia sikujua mwishoni itaishaje. Nilijua mwisho siku kwa sababu wanasema atamuua the queen, nikimaanisha the president, wakimaanisha the president, lakini mwisho siku hakumuua the president, akamuua mtoto wa president. Then una expect atauliwa, then mwisho siku ana escape na vitu kama so. Very unpredictable moments zilikuwepo ndani ambazo I was like, wow, this is wonderful. Kwa mfano mwanzoni kikundi nijua tu ni kakundi fulani kadogo tu ka kawaida ka watu, lakini the more jamaa anafuatilia unagundua hey, kumbe kakundi sio kakundi ka watu wadogo tu, ni operation kubwa inaendelea, kuna software kubwa sana zimetumika na vitu kama hivyo. So it was very unpredictable and I liked it. Issue ya mwisho ambayo nimeipenda zaidi ni kuonyesha kuhusu issue za phishing, issue za scams. Hii ni kwa sisi ambao tunaishi hasa kwa sasa hivi kwenye dunia hii ya sasa ya kiteknolojia, hili ni jambo la msingi sana la kuliongelea, na wamejaribu kulionyesha kwa ukubwa sana kwamba kuna watu ambao ndo kazi zao, yani anaamka asubuhi ana timu ya watu and they are running it as a company. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanakuibia wewe fedha, yani wanafanya kila namna kuipata fedha yako iliyopo benki au kwenye mobile money na vitu kama, nadhani wote mnafahamu sasa hivi tuma kwa namba hii na vitu tofauti tofauti vinaendelea kwenye nchi yetu pia. So ukizubaa tu watu wanapita na hela yako. So twende kwenye bad side.
kwenye challenges ambayo hii movie imezipata. So cha kwanza kabisa ambacho kwa mtu ambaye anafuatilia movies atakigundua ni kwamba Jason Statham, pamoja na kwamba he was so good in this movie, lakini pia Jason Statham ameendelea kuwa Jason Statham kwenye most of his movies. Nikimaanisha Jason Statham, ile character anayocheza haibadiliki most of the time. Like he is this dude ambaye siku zote huwa ni high skilled guy, mtu ambaye highly trained guy, mtu fulani anaujua kuuchapa kwenye almost every movie. Ni mtu fulani anayejua kuuchapa, ni mtu fulani ambaye ataishi maisha fulani ya kawaida, then watamchokoza watu kwa namna fulani, then atarudi kufanya kama revenge hivi au vengeance, then atakuja ataanza kuwafuata hilo kundi la watu au ni watu, na haijalishi hao watu watakuwa ni wengi namna gani, hata kama wawe 100, yeye peke yake Jason Statham peke yake atawamaliza wote kwenye almost every movie. Jamaa yuko hivyo. Kwa mtu ambaye amefuatia movie zake nyingi atagundua hivyo. So amekuwa ni mjeshi la mtu mmoja most of the time. The Meg, angalia The Wrath of Man, angalia The Mechanic, hizo zote ni movie ambazo ameziact yeye, and mwisho siku angalia pia na hii utagundua hiyo kitu kwamba ni mtu fulani ambaye hahitaji backup siku zote, afu ni mtu fulani anayejua, yani in almost every movie, which is less exciting kwa sababu kuna sometime unatamani upate kitu cha tofauti kwa certain actor. Ni zile movie ambazo za one man army naziita. Movie kama John Wick zipo pia kama hivi, lakini pia kuna mzee Liam Neeson, ukimfuatilia yule mzee pia na movie zake nyingi uko hivyo, ni mtu fulani yuko ana peke yake, anakupigia simu, oe nakuja na kupata nitakuzingua, na kweli anaonyesha hicho kitu. Au kwa watu walioangalia The Equalizer, movie ya Equalizer kuanzia ya kwanza mpaka ya tatu, unaweza pia kumuona Denzel Washington pia ameplay that kind of guy. Yeah. So Jason Statham pia yuko hivyo kwenye almost every movie, ambapo kwangu mimi it's less exciting. So if it was 8.5, I'm dropping it to 7.5. So mama mtu reaction yake kwanza haikuwa nzuri, naweza nikasema ni reaction ambayo haikuwa safi. So amejaribu kufanya yale yote, yeye akaibiwa vile, lakini baada ya kupiga simu polisi, baada ya kupigia benki husika, baada ya kumpigia mtoto wake wa kike ambaye yuko FBI, reaction yake ikawa ni kupanic and kujiua. Yeah, that was too easy. That was too easy. Ukiachana hapo, issue ya mtoto mtu nao katika ile movie, katika mtu ambaye hakuonekana na fit kwenye role ambayo amepewa ni yule mdada ambaye nimetoka kumtaja hapa, Amy Reva Lampman. Ameact kama a daughter like kwa yule mama, lakini pia ni FBI agent, and trust me, she did not look like an FBI agent. And another thing, ni mtu ambaye sijui kama ni mimi peke yangu, but sikumuona akiumia sana na kile kifo cha mama yake. Yani, au niseme walioandika movie au kujaribu kutuonyesha kuandika namna ambayo itamfanya tumuone akiumia kwa kifo cha mama yake. Like, come on. Ni kama vile Adam Mr. Clay yeye ndo ambaye ameumia zaidi, Jason Statham, kuliko yule mtoto. Like, she don't talk about it. Like, anaendelea na kazi as usual, target ni kumkamata Mr. Clay and she's all, yani she's all in for it, lakini huoni akimzungumzia mama yake au akisema okay, now tufuate kitu gani kimefanyika kwa mama na vitu kama hivyo. Kitu cha mwisho ambacho ningependa kuzungumzia ambacho hakijakaa sawa ni mwisho wa hii movie, ambapo Jason Statham anaenda kuvamia sasa mahali ambako mtoto wa rais atakuwepo, lakini pia rais mwenyewe atakuwepo. So kuna ulinzi mkali sana, ni kama vile kuna part fulani inaendelea pale. So Jason anajiandaa, anakwenda anapita kwenye kama culvert fulani hivi, anaingia kupitia shimo fulani, anapita, anatoa kata nondo, anaingia, then kutokea mahali ambako magari yanaingia mle ndani, ambapo yanakaguliwa na secret agents, wale secret service agents. So akaingia, akakaa chini ya ile gari moja, akaenda namba mpaka pale, wakati wa kukaguliwa kuna askari, I mean, kuna secret agent mmoja, secret service agent mmoja akaingia chini kwenda kukagua ile gari. So yeye akaenda akamtaitisha kwa chini, baada hapo akamchukua akamuingiza kwa juu, then yeye akatoka akiwa amevaa kama secret agent. So pale hapo ni issue by the way, kwa sababu wakati anapambana naye yule jamaa chini, yule jamaa ndo alikuwa amevaa ile vest ya secret service agent. So alimchukua yule jamaa pamoja na kofia yake, alimkaba na akamuingiza juu ya gari wakati yuko chini, akiwa jamaa akiwa na ile vest, akiwa pia na kofia. Lakini ndani ya sekunde mbili Mbele tunamuona Jason Statham akiinuka kutoka kwenye ile gari akiwa amevaa ile vest ya yule jamaa, na amemvua saa ngapi wakati alimuingiza juu bila kumvua? Na cha pili pia ile kofia ameitoa wapi? So hiyo ni issue ambayo binafsi niliangalia, I was like, Ni ngumu kufanya hiyo kitu in a very fast way pale mlangoni, kwa sababu gari ilitakiwa ikaguliwe kwa haraka pale then apite. So pale wametupiga mzee hapo, sijapaelewa vizuri, wametupiga pale, hajakaa safi. Lakini kingine kabla ya hiyo issue, nyuma yake kidogo kwa sababu yale magari yalipokuwa yanaingia yapo ni barabarani ambapo kuna zile underground ways za maji machafu na nini, kama unavyojua nchi za wenzetu. So alitoka akafungua ule mfuniko. Ule mfuniko wakati anaufungua ulitoa sauti, na hata alivyokuwa akiusukuma kikawaida, kwa wale ambao mmefungua hii mifuniko ya chuma ya mashimo ile ya choo au nini, mtagundua ni mizito na inatoa sauti. So pamoja na zile sauti zote za ule mfuniko, guess what? Secret Service agent didn't hear shit. Didn't hear anything. FBI agents walioonyeshwa kwenye movie pia, I think wame play a very bad role, naweza nikasema, kwa sababu hawakuwa active, wameshindwa kumkamata jamaa kirahisi sana. Kuna muda unasema like, yeah, we are going after him, lakini unashangaa hawafiki. Jamaa kaingia kwenye building, wanasema we are going after him, let's go after him, and then lakini unaona bado wapo nyuma nyuma sana, hawafiki. Okay, let's talk about pale nje kwanza, wakati Jason kabla hajaingia kwenye ile jengo ambalo ni kama makao makuu kule Boston, sio? Alisimama pale nje na ile SWAT team, akaingilia mazungumzo ya ile SWAT team, then wale SWAT team wakajaribu kumshambulia Jason, wakataka kumshambulia Jason, akawawahi, akaanza kuwapa kichapo. Na kitu cha ajabu ambacho nataka ukiangalia hapa, angalia background, angalia nyuma, angalia nyuma ya hawa SWAT team, kuna watu wamevaa makoti ya FBI, and guess what, they are not reacting, wamebaki vile vile. Anapigwa mtu wa kwanza, anapigwa mtu wa pili, risasi zinafyatuliwa, wale jamaa wako vile vile, bado wanaendelea kupiga story, bado wamekaa vile vile, they never react wakati ile SWAT team inashambuliwa na Adam Clay, Jason Statham by the way. So hicho ni kitu ambacho pia nimekiona kiko very weird. I don't know why they were there, lakini in a real sense au in a real world wale FBI agents wange react na ile issue isingeisha namna ile. Okay, sana hapo. Still FBI agents, timu ambayo alipewa huyu mwanadada aiongoze, wamefika mpaka kuna kile chumba ambako mheshimiwa rais yupo, mtoto wake pamoja na yule deputy director wa FBI. So wamefika mle ndani, wamemuona jamaa yuko pale. Muda huo yule dogo akawa ameshamshoot nadhani yule deputy director. So wako pale. Now they talk. Wamemuona jamaa yuko pale, wakashindwa pamoja jamaa kumpiga risasi yule mtoto wa rais, still FBI agents wakashindwa kumpiga risasi, wakashindwa kumtaitisha Adam Clay. Akaanza kukimbia mpaka anakwenda anaruka kwenye dirisha, anaanguka chini, and kale katoto pia kike kakashindwa pia kumshoot pia baada ya jamaa kuanguka nje. Yeah, that was bad. And kibaya zaidi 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 zaidi, akakimbilia beach ambako alikwenda, akafika akiwa anakimbizwa na SWAT team by the way, akafika akachimba, akachukua vitu vyake alivyoficha, akabadilisha nguo, toa zile za zamani, akavaa zingine, akaweka sawa, akachomoa vifaa vya kuogelea, akaingia navyo mpaka ndani kwenye maji, akaingia, akazama, akaondoka. Ndo SWAT team unafika. I was like, come on, come on, come on, no way, that was too easy, too easy, that was too easy. So kuna hizo flaws ambazo nimeziona, I was like, no way, come on, they could have done better. Kwangu mimi in general, I would give this movie 6.5. It's a good movie, iangalieni. So kama umependa, follow page zetu Modern Flicks, Instagram, I mean Facebook, Twitter, or X sasa hivi inaitwa. So tuko Audiomack pia, fuatilie kule. Tuko TikTok, huko pia kote. Follow, subscribe, like the video, share kwa watu wengi zaidi ili waweze kuifahamu zaidi movie hii. Na pia niachie maoni yako kwenye comments. Wewe umeipa rating ya ngapi hii movie? Kitu gani ambacho ulikiona kiko vizuri zaidi na kitu gani ambacho ukikiona kama kiko sawa kwenye hii movie? Yeah.
Then nadhani nitakuja na movie nyingine soon. Have a good day. Bye.